Leo tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 2018, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, amepokea taarifa ya mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali za mwaka wa fedha 2016-2017. Wakati akiwasilisha taarifa yake kwa Mheshimiwa Rais, Profesa Juma Assad ambaye ndiye mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali alitaja kuwa halmashauri 166 zimepata hati safi, halmashauri 16 zimepata hati zenye mashaka na halmashauri 3 zimepata hati chafu. Kwa ujumla, mamlaka ya serikali za mitaa performance yake, utendaji wake kwamba imefanya vizuri kwa 90%. Halmashauri zilizopata hati chafu kati ya halmashauri 185 zilizoko hapa nchini ni zifuatazo. Ya kwanza ni halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji, ya pili halmashauri ya wilaya ya Kigoma, na ya tatu halmashauri ya wilaya ya Pangani. Wakati Mheshimiwa Rais akitoa maelekezo kwa watendaji wa serikali kuhusu taarifa ya mkaguzi na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali aliyoipokea leo hii, alielekeza kwamba umefika wakati sasa serikali kuanza kuchukua hatua kwa watendaji wake ambao wanazembea na kusababisha taasisi zao wanazoziongoza kupata hati chafu. Kwa upande wa mamlaka ya serikali za mitaa, wakurugenzi waliohusika na kupata hati chafu ni kama wafuatao. Mkurugenzi wa kwanza ni Bwana Judethats Joseph Mboya. Huyu alikuwa mkurugenzi wa manispaa ya Kigoma Ujiji, lakini kwa sasa amestaafu. Lakini japokuwa amestaafu, kipindi ambacho yeye anahudumu katika ofisi akiwa kama accounting officer, alisababishia halmashauri yake kupata hati chafu. Wa pili, Bihanji Yusufu Godigodi, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Kigoma. Na tatu ni Bwana Sabas Damian Chambasi, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Pangani. Wakurugenzi hao ambao wamesababishia halmashauri walizoongoza kupata hati chafu na wasimamisha kazi kuanzia leo hii tarehe 27 mwezi wa 3 mwaka 2018 hadi hapo uchunguzi wa utendaji wao wa kazi utapokamilika. Kwa hiyo watachunguzwa kwa sasa hivi, ambao wako maofisini kwao ni hawa wawili, halmashauri ya Kigoma na halmashauri ya Pangani. Yule mwingine amestaafu, lakini taarifa ya uchunguzi itapobainisha itaonyesha kwamba ni ukubwa wa makosa kiasi gani, basi hatua zingine za kisheria zinaweza zikachukuliwa. Hata hivyo, nimwagize Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI kuunda timu ya wataalamu kwenda kufanya uchunguzi wa utendaji wa kazi wa wakurugenzi hao na kunipa taarifa ndani ya wiki 3 kuanzia leo hii. Lakini tukumbuke kwamba mkaguzi wa hesabu za serikali alipokuwa akitoa taarifa yake alizungumzia swala zima la vitabu 379 ambavyo vilishindwa kuonekana ama ma accounting officer walishindwa kuviwasilisha kwa mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Niwaagize wakurugenzi wote wanaohusika na eneo hili wawasilishe taarifa hizo na nyaraka hizo haraka iwezekanavyo. Na hata hivyo tujue kwamba sasa hivi mwenendo wa mamlaka ya serikali za mitaa sasa tumeanza kufanya vizuri. Tumefikia wastani wa utendaji wetu wa kazi katika ukaguzi alivyoripoti karibuni tumefika 90%. Hili sio haba ukilinganisha na huko tuko nyuma tulikotoka. Nizitake halmashauri zote zilizofanya vizuri ziendelee kufanya vizuri na kudhibiti mahesabu na kudhibiti rasilimali fedha zinazoenda katika maeneo yao. Lakini hata hivyo zile halmashauri 16 zilizopata hati zenye mashaka wahakikishe kwamba wanajibu hoja zote za mkaguzi na mdhibiti wa hesabu za serikali kuhakikisha kwamba hoja zote zinajibiwa haraka iwezekanavyo. Na pia zile halmashauri 3 niwatake watendaji wote katika maeneo yao wajipime. Lakini hata hivyo niwatake viongozi wenzetu katika mabaraza ya madiwani vile vile kuhakikisha eneo hilo jinsi gani wanaliangalia kwa sura ya karibu zaidi, kwa sababu nijua kwamba mabaraza ya madiwani yana jicho la karibu zaidi kuhakikisha kwamba halmashauri zao zinafanya vizuri. Kikubwa zaidi nitake mamlaka zote za serikali za mitaa zihakikishe zinatimiza wajibu wao kama inavyotakiwa kwa mujibu wa sheria na taratibu. Lakini mwisho wa siku tuhakikishe kwamba thamani ya fedha tunazopeleka katika mamlaka ya serikali za mitaa zinawafikia walaji na maana wananchi kwa maslahi mapana ya nchi yao. Nawashukuru sana, asante sana kunisikiliza.